Mwanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mnaitwa Mr. Mamen. Ndio ambapo nakwambia kuwa ni sehemu pekee ambapo unapata exclusive, basi huwa namaanisha niko Mlimani City, kuna graduation ya vijana wenzetu hapa anaendelea, wamemaliza elimu zao, wamekuja kula majoho leo kukutana familia, sherehe, furaha za kutosha. Yakutana mrembo hapa ambaye pia ametoka kugraduate, tuzungumze naye mengi sana kuhusiana na mambo haya. Ni aje?
Shwari, niko vizuri.
Uko vizuri? Unapendeza?
Thank you.
Graduation pambe.
Ah, yes, maandalizi yalikuwa mazuri sana.
Sahihi kabisa, na una furaha sana.
Yes, sana. I'm so excited kwa kweli, siwezi kuelezea lakini nina furaha sana.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kwa faida ya Watanzania unaitwa nani?
Naitwa Umi. Yeah.
Na umegraduate kutoka chuo gani?
University of Dar es Salaam, UDSM, au kwa wanaofahamu main campus. Yes, others unaweza kusema UDSM au main campus.
Okay. Sahihi kabisa.
Yeah.
Kwa hapo degree limelala zake.
Absolutely. Yeah, na degree.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kwanza nikupongeze, hongera kwa kuweza kumaliza haya masomo, lakini hongera kwa kuchukua elimu ambayo sasa hivi kwenye kichwa chako.
Thank you, thank you so much.
Kama unatoka Chuga hivi.
Hi, yes, I'm from Arusha. Yeah, haujakosea.
Unapeperusha bendera ya Arusha.
Yes, vilivyo, sijawaangusha, na degree. Yani imara kabisa.
Sahihi kabisa.
Yes.
Umejipanga vipi kwenda kwenye maisha ya mtaani au bado una nafasi labda kusema uendelee kusoma kutafuta masters, PhD?
Ah, for real, hiyo idea kuendelea kusoma it was ni ndani ya plan lakini not right now. Ila kwa sasa na plan yani kuanza kujitafutia vitu vidogo vidogo vya kufanya.
Okay.
So sio vizuri kumaliza na kukaa nyumbani kupoteza muda, so nitaangalia opportunity yoyote itakayokuja mbele yangu nitaitumia vilivyo. Sitokaa hivi tu na shanga shangaa na degree mjini hapa.
Sahihi kabisa.
Yes.
Kuna ile system mitaani siku hizi na inatembeaga sana, au akimaliza chuo ngoja aje mtaani, ngoja aje mtaani. Ushaanza kutishika na hilo labda?
Naweza kusema kwa kiasi fulani nimetishika, ila nimejipanga pia. Unaweza ukaogopa alafu huna plan.
Okay,
Hivyo vitu vipo na wanavyoongea ni uhalisia, lakini ukivichukulia kwa uzito unaweza ukaogopa ukashindwa kufanya mambo yako mengine. So take it easy, ichukulie kama challenge alafu fight.
sahihi.
Yes.
Kuna watu hawaamini kuona mpaka msichana anamaliza degree kwa sababu wasichana mnapitiaga changamoto nyingi sometimes, ma lectures, washikaji mnaosoma nao pia, wengine, kuna wengine wanajitokeza tu, mimi nitazingatia ada hapo. Wewe umewezaje?
Amna commitment tu, vitu kama hivyo vipo, havikwepeki. That's it. Ni kujicommit tu mwenyewe kwamba umekuja kufanya nini, what you want and yani una malengo yako ni yapi, lakini usipojijua we ni nani, unataka nini, you will never.
Sahihi.
Yes.
Wewe hivyo vigingi umevivuka.
Yes, ndio maana niko hapa na nimetunikiwa degree leo Mlimani City. Yes.
Sio swala dogo.
Yes, swala kubwa sana. So tumshukuru Mungu kwa yote.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna hii story nafikiri inawezekana kama umeiona, kuna mwanafunzi pia ambaye ameweza kugraduate hivi juzi kati tu hapa, alitakiwa kuzawadiwa gari.
Yes. Yes.
Kwenye kuzawadiwa pale akaambiwa ataje jina bwana la huyo mpenzi wake, mambo yakabadilika, akataja jina jingine.
Uh-huh.
Sasa haya mambo haya kwa upande wako vipi?
Hiyo nayo ni changamoto. Yaani mtu anakusurprise tu from nowhere. Alafu ukiangalia ukute wewe mwenyewe una mambo yako mengine, ndio maana yes, ndio maana dada akateleza kidogo. So yani kwa namna nyingine ni nzuri, lakini pia ni mbaya. Unamweka mtu kwenye mashaka. Sasa ni upi? Yes, kwa hiyo imetoka uzuri wake yani, jamani, unakuwa very excited.
Uzuri wake uko wapi?
Yes, yani unafurahi kwamba kuna someone ame appreciate kitu nilichofanya. So ameamua kunipa hata kama ni a little au ni kitu kikubwa, lakini ndo congratulations, hongera. Yes, kwa kukosea kubwa, mimi namuonea huruma. I wish I could be me.
Na ubaya wake uko wapi?
Yes. Ubaya yake pale kwenye kukosea pale, manake yani inawapa picha watu kwamba wewe hautulii, una Ben, una Juma, una John, so haijakaa sawa kitaalamu.
Sahihi.
Yes.
Sio kama maisha ya wanachuo yapo hivyo mara nyingi sana.
Naweza kusema asilimia 90 yapo hivyo, siwezi kukataa, ndio yapo hivyo, kwa sababu you can't settle sehemu ambayo haupati mahitaji yako yote vilivyo, lazima utakuwa na, ila ukiona mtu kasettle means Anaweza kawa anapata vyote au anaweza kawa hata kama hapati vyote 100% lakini anaridhika. So yule binti naona kwamba kuna somehow alikuwa vitu hapati, ndio maana akaamua kufanya kitu kama kile. That's why akamtaja Ben instead of mtu muhusika mwenyewe. Yes.
Hivi ungekuwa wewe je?
Kwa hiyo mimi singekosea. Naanzaje kukosea?
Ah, bana bana.
I swear to God, you just try. Yes, siwezi kukosea.
Aliyepo hapo Mungu ambariki sana, yuko peke yake.
Mwenyewe, why ni cheat? I don't cheat. Yeah.
Wito kwa serikali pia, mmemaliza ajira na kila siku zimekuwa zikizungumzia masuala ya vijana kujiajiri. Kwa upande wako nahisi kitu gani labda kiwekwe sawa pia kuhusiana na makelele ambayo kila siku yanapigwa vijana kujiajiri, ukosefu wa ajira?
Mi naona cha msingi kwanza, wakati tunaendelea kuapply au kuomba ajira serikalini, usikae tu hivi, you just wait. Ndio nasema use the opportunity yote inakuja mbele yako, yani try kufanya kitu. Unavyofanya ndivyo unavyofikia hata hiyo ajira, watu kukuona kwamba anaweza, she can au he can. Yes, kitu kama hicho. Usiombe afu ukakaa hivi, mbona hata hawanichagui, mbona hivi na hivi. Omba alafu try to do something else. Yes.
Bana, mimi nimefarijika sana kupiga story na wewe.
Asante.
Nazidi kukwambia hongera.
Thank you so much.
Karibu pia katika ulimwengu pia mwingine wa changamoto.
Ulimwengu siutaki wa changamoto. Nataka raha tu jamani.
Yeah.
Na sitaki changamoto. Even if changamoto itakuja nitaipokea kama mlango wa opportunity.
Sahihi.
It won't let me down kusema kwamba hey, jamani sijui vipi nimefanya. No. Changamoto yote itakuja nitaichukua kama opportunity and I'll move on.
Sawa. Malizana na wanao kupitia Bongo 24.
Thank you. Kwa majina naitwa Umi, nimegraduate kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo tarehe 19 siku ya Alhamis. Thanks God, yameisha salama and bye bye.
Bana, anaitwa Umi, amegraduate salama usalmini, amependeza, she looks beautiful, she looks fine, she looks fresh. Mnaitwa Mama na hii ni The House of All Exclusive Stories. Kila siku nakuonyesha exclusive. Tusome next time. Oya.